Aya, sasa 25th watakuposia.
Yes.
Ni gari ya mtu umechukua. Ni nduthi. Nduthi by the way, mimi nina nduthi mbili. Niko na motorbike mbili, si ndio?
Niguo.
Na ujamaa wangu wa motorbike mi umuitisha 500 per day. Eh? Na hiyo bike alichukua, by the way, hata mimi siwezi nikakwambia hiyo motorbike iko wapi. Kwenye inabebaga ye unitoroka toroka saa yote. By the way, motorbike inakuwaga hivyo. Once umepatia mtu sio yako.
Yeah.
Hata siku ile utaenda kuinini, lazima upange tu na mabeste wake wakushikie hiyo nduthi. Waseme wanalipea ndio uichukue. Inakuwa imekuwa ya huyo mjamaa kabisa.
Actually Gitonga rĩ, unamhesabia kila siku ya
Lakini unajua unamhesabia kila siku. Hata siku ya maandamano mimi ndamhesabia. Lazima anitumie do. Kwenye atafanyia kazi mimi sijui. Lakini sasa na ni hapa Nairobi, shida si itakuwa ni yake ama ni ya nani? Na sio 25th peke yake. Wacha nikuambie, hii kitu ita drag on. Juu Rigathi ataendelea kutafuta tu excuse. Kama saa hizi ni Ojwang, na Ojwang ni Mjaluo na walimu na wamemtumia mpaka mwishowe imekuwa ni maandamano, na wakipata legit reason.
Kesho itakuwa nini?
Na kama ni Mkikuyu aliuawa, yagiko ni Mugikuyu, kama ni Mkikuyu aliuawa ingekuwa aje?
You know now, hali ya kinyeta hiyo. Mahali imefika, it is even confusing to know who is doing these things. Sababu hata the opposition tumeona their capability. These are bandits also. Wanaweza ua kuwekelea serikali.
Wakuwawekee serikali.
So it's confusing.
Hata huyu Ojwang ni wa Munyoro ndio alimuua.
It's very confusing.
Huyu Ojwang ukifuata utapata hawa watu wenye walikuwa ndani ya cell.
Wewe unajua
Juu history ya Ojwang kuna vitu nyingi sana zenye zimekuwa ignored. For example, do you know Ojwang walikuwa wawili?
so much at stake. There were two guys.
Kulikuwa na majamaa wawili.
Mmoja akaachiliwa.
Mwingine aliyeko Kamkunji.
Yeah, akaenda Kamkunji so.
Kwani Ojwang, unajua watu wanasema Ojwang asifu ni jamaa mwenye ati hatumjui. Ojwang alikuwa mtu wa bunge.
Mwana
Si amefanyia nini? Amefanyia Frank kazi.
yeyote.
Tuseme ukweli. Ojwang amefanyia Frank wetu, president wetu. Frank alikuwa mtu wangu wa mkono mimi, Gitonga. Miaka 5 ni alikuwa anakupiga ukinipiga. Na Ojwang amefanyia Frank, Frank siku hizi ni Sonko.
Inafanyika.
Amemfanyia miaka ngapi? Amemfanyia kajob. Na tuseme ukweli, isipokuwa tu ni vile venye mtu akikufa anakuaga malaika.
Yeah.
Ojwang walikuwa na ma issues. Okay, na hao watu mi sijui ni nani, lakini hapo ndani kuna hata wa Munyoro.
The unconfirmed rumors ya kwamba he was part of a certain nini bloggers.
Bloggers, a group of bloggers.
A group of bloggers yenye wanajua ku scam wanasiasa, watu wa maofisi, unajua hii maneno.
Wana nini nini,
So unconfirmed allegations. So nalisema lipo na kama alipo la.
Linakuja.
So
Hata mimi nikikufa mtasema Saint Gitonga amekufa.
ile kitu sitaki Gitonga. I want to be very sober. Watu wasi weaponize grief. Something called weaponizing grief.
Weaponizing grief. Hata hutaki huyo jamaa azikwe.
Sababu hata justice hata utaki azikwe. Unataka sasa instant nchi ipinduliwe, kukuwe na nini, na kuna system ya justice na kuna time frame ya justice. Hata utaki kupeana hiyo opportunity. Unataka kufanya madhogodhani ile maisha ya Simon Makonde. Unazaliwa leo, kesho umeoa, kesho kutwa uko na kazi, Friday umekufa. A normal country doesn't operate like that.
Kabisa.
There are processes, and those processes have timelines. Si sasa makosa ikifanyika hapa, kesho unataka mtu akue jela.
Hakuna kitu kama hiyo.
Surely.
Hata huyo jaji lazima aangalie evidence.
Na ukiongea hivyo unaambiwa evidence, unless you want a junta law yenye naona tunataka kuinvite kimchezo. Lazima time frame, investigation, concrete evidence. Sababu acha nikwambie Gitonga, wewe umefanya kazi mabi na serikali na ama marafiki wanafanya kwa serikali.
Nimefanya
Firing or telling a civil servant to resign, you need concrete evidence.
a lot.
Si rumors.
Na huyo civil servant ujue na yeye ana right of appeal.
Ako na right ya kujibu.
Hiyo kitu yenye unasema.
So
Lakini kama saa hizi ati maandamano ni ya kusema nani afungwe.
Lagat, no, how?
Kwani umekuwa jaji?
How? Okay, tufanye hivi.
Lang'at afungwe.
Sitatai Lagat. I'm not defending her, but let us come to a common ground, fair ground, sober ground. Tuache ulevi mingi ya siasa. Charge sheet yake hata kama hujafanya law, inaweza soma murder. Can he be charged of murder?
Hakuwa hapo.
Hakuwa pale.
Unajua watu Ni majamaa hata hawajai kuwa kwa koti.
They have never been into a court of law.
Mimi nimekuwa pale kwa nini, nimekuwa accused. By the way, niwaambie tu ukweli wa Kenya.
They are
Mimi niko na 6 warrants of arrest. Sasa wakiniweka hapa Central, wanipeleke jela, mimi siwezi toka.
You see?
Ni wako na 6. Na mimi nikwambie, mimi koti nimesimama mara mingi, criminal court.
A criminal court.
Criminal court. Mimi nimesimama mara nyingi. Kuna vitu vinaitwa rules of evidence. Hebu tuanalizie hii ya Ojwang.
Kitu ya kwanza, the suspect, main suspect wameshikwa. Koti hailangi na emotions. In law there is no emotions, there is no sympathy. Law has no sympathy, my friend. It deals with concrete evidence. So nyinyi hii maneno ya rumors, you want a court of law to operate under rumors, under hearsay. My friend, haiendangi hivyo.
Na trial by social media.
Now this is another monster we are dealing with, but as we go by, ni sensitization na civic education ya kwamba TikTok na X is not a court of law. Si ya sababu umetrend, yeye Gitonga ni mwizi, ni mwizi. Sasa tunaenda pale emotions kando, kuna prosecutor, kuna judge, kuna nini. Okay, umeleta huyu mtu kwa nini? Remove the hashtags, remove the emotions. Umemleta kwa nini? Hiyo ndio kitu hii generation haitaki kusikia. Ukisema unasema traitor kitu gani? I'm trying to put sense in your head. I'm trying to put sense in your head. Kuna kitu inaitwa concrete evidence.
Concrete evidence.
Hii emotions imerun hii nchi. I don't know, sijui ni pepo gani imeingia. Hata ukiangalia kwa siasa, twende kwa huyu wa Munyoro. Huyu wa Munyoro anasema Wakikuyu mmefukuzwa, mumefanywa, mumefanywa. Seti kaa naye chini mahali quiet, umuulize bro, Wakikuyu wamekosewa aje? Utasikia akisema ne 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 ne, sababu ana
Ana sababu aseme yeye amekosewa na ni tabia mbaya, kwa sababu wewe ukuwa ati wewe ndio nini nimekuandika job ukose unyenyekevu, unataka nifanye aje? Huyu jamaa alikuwa anasumbua Ruto.
Bro.
Ha?
I'm from Mathira, where he is from, before I even knew him outside. His chief campaigners wakiingia MP, waite mahali wako huko, wengine hata wanauza nyanya soko ya Karatina, waite waulize who is Rigathi. They tell you the true colors of this guy. Abrasive, manipulative, na it's either his way or the highway. Sasa wanaume wakaangi hivyo, wanaume ni kuelewana. Na hakuna mwanaume anaweza dharau. Mwanaume anaweza kusikiza mara mbili ya tatu, lakini ukiendelea sana kumpea directive anashangaa what is happening. Kuna hii scenario ya America, Trump versus Elon Musk, ya kwamba nimekupea roho yangu sana mpaka red line sasa hujui. I'm the president. Ni sawa.
Ama ya Putin na kile kimtu kenye unakumbuka kile kimtu kilikuwa na kamilishi hapo kikauana na Putin.
Yeah. Kile cha Wagner sijui nini.
Kiwaga na yeye.
Yeah.
Siana nanyo kilikuwa kimezoea Putin bwana. Putin ndio president, lakini sasa sijui wengi umesaidia war sijui nini umeingia baka unataka kuwa baka hata walikuwa na march waende Moscow.
In our constitution, there are clear outlines of roles of a president, roles of a deputy president. Don't overstep. Hiyo ndio Wamunyoro alikosea.
Unajua Wamunyoro alikuwa anataka kujiweka as if yeye ndio aliwin election.
That's the problem.
Juu ndio alianza kusemaga mambo ya shares, akaanza kuhesabu the population of Kikuyus, of which kweli yenyewe wa Kikuyu tu yenyewe 50% of Ruto's vote wa Kikuyu ndio, lakini bado ujue ile jina ilikuwa pale ni Ruto. Kama tulikuwa kweli tunaona tuna votes na tunaona tunataka ikue Akikuyu affair, basi Rigathi mwenyewe angesimama achaguliwe, hata hatungekuwa na hii issue. Sasa hii issue ni ya kwamba Rigathi Ruto aliconvince Wakikuyu wampigie.
In fact kwa masoko juzi, prior to his impeachment, people never knew who Rigathi was. Hata Wakikuyu walikuwa wanasema mimi nilichagua Ruto, huyu simjui. I don't know how he manipulated his impeachment. Na Kikuyu being emotional as they are, they rode on the wave of sympathy. Lakini kusema ukweli, dating back a year or so ago, Mount Kenya kingpin was William Samoei Ruto.
Exactly. Lakini of course akatumia tribalism, ameget into wherever he is right now. Sasa kitu itamaliza Rigathi Na imemaliza watu wengi wenye that temperament. Let me tell you something. What will destroy Rigathi, and it has destroyed other people with that temperament, is emotionalism and lack of self-composure. By personality, Rigathi Gachagua is a choleric. We have four personalities. We have sanguines, we have cholerics, we have phlegmatics, and we have melancholies. Now, cholerics, the main faults of cholerics are impatience, and they are people who are strong-willed and very decisive, like Wamunyoro is. He has all the cholerism, eh? But me, myself, being a choleric, I can tell you what is wrong with the cholerics. Cholerics tend to be impatient. And they piss other people off by coming out too strongly. Too strongly. They don't give other people space to express themselves.
They are also the wisest in the room.
They are all, no, not only the wisest, but he can even bully you.
That is also
The way Rigathi bullied Nini. Even William Ruto has a bit of cholerism. Now, there are melancholies. Melancholies are people like Nani is a melancholy.
Matiang'i, mweke hapo.
Matiang'i. Matiang'i is a melancholy. He's a thinker. He's a planner. He's got those aspects of the artistic usually, but in a very deep way. We have sanguine. Sanguines are like Kipchumba Murkomen is a Sonko was a sanguine. This kind of forgetful guy, careless, nini, happy life, lifeists, forgetful, but socially very, very, very easygoing and socially very alert.
Easy going.
And also now they are phlegmatic. Phlegmatics are people like nani, huyu Muluya, huyu mkubwa wa Luya anaitwa nani huyu? Even Kalonzo is a phlegmatic. Na huyu Musalia Mudavadi is a phlegmatic. Peaceful people, watu ambao wanataka watu wasikizane. So mimi as free advice, and don't usinitumie pesa to Wamunyoro. Restrain your choleric instincts.
Know when to speak, when not to speak.
No, don't overshoot, don't burn out. Umeona venye umesema hapo penye imefika.
Ikaze.
Sasa if you tip it over, ulete ati vita hapo hiyo siku. Sasa baada ya vita there will be review.
I would say this, Gitonga. Wamunyoro is this guy who is the, unaona kwa game of casino za who. You use all your cards. You have no secret cards. Unazitoa tu, kuzitoa, kuzitoa, kuzitoa. Go slow. Know when it's fashionable, when it is not, when to attack, when to retreat. Na hiyo ndio game imeweka Raila Odinga on top of things. Lakini hii ya pa, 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 pa. My friend, you are going to burn out.
Hiyo hapana.
Umesema kuna burnout. Na kuna kitu kingine inaitangwa, Gitonga, audience fatigue.
Audience fatigue.
Audience fatigue ni ya kwamba you are saying the same thing with the same energy over and over, over. You are not creative.
That one is a new one. Eh?
So unapata audience inakuwa bored, audience fatigue. That's why even the smartest politicians hawaanzaga campaign sijui ati election ni 2027 unaanza leo. You be out,
Kama Raila. Raila amejua.
you know where to hold your horses. Juu hii watu ni wale wale wanabwekaga haraka sana.
Sana.
That don't joke with the audience fatigue. Juu utakosa kitu ya kusema. Leo utasema one term, one term, one term. For how long can you say one term?
Lakini kwambie kitu ya Rigathi ni nini? Amekatazwa kusimama. So, nataka kutumia kiwave kenye kita bring the government to a standstill. Alafu kukuwe na handshake. Aitwe. Ndio aingizwe back to the ballot. Hiyo ndio kenye anapigania. Hata hataki kupindua serikali. Anataka ku undo ile something yenye tulifanya.
Hata ukimsikiza juzi akiwa Meru. Unajua mimi kama mtu amesoma political science na human psychology, I can read your body language na kitu umesema nijue hivyo sivyo unamaanisha, you mean something else. In Meru we said, mimi hawa watu nitawachunguza pole pole, sita support mtu hivi hivi. What does that mean? He is not ready to support anyone.
Oh, hebu niambie kitu moja hapa. Kwa hivyo Rigathi mwenyewe ana admit hatakuwa kwa ballot.
Na No, what he wants, he wants to be on the ballot. Ukisikia hiyo statement alisema Meru, ati yeye hata support, anawachunguza pole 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 pole. That means one thing. I trust you me. I can bet my bottom dollar Rigathi wants to be on the ballot.
Exact.
And me, my worst nightmare is this. Hii coalition Wamunyoro asupport mtu na ingie. Hiyo serikali miezi 6 haitaingia Gitonga. Haita last. It won't last.
Ebu acha niobserve aje.
It won't last.
Okay, Rigathi alisupport Ruto na Ruto alipokuwa president akamsumbua. Na huyu mtu mwingine mwenye Rigathi atasupport aingie, si bado Rigathi atamsumbua?
In fact, wacha ni put namna hii. Wacha niweke hivi Gitonga. Rigathi supported Ruto when he was a political greenhorn. Na bado akasubuana venye unasikia alikuwa anagonga meza, anakula chakula imejaa kwa mdomo, lakini anaitisha ingine. In that I say he was too ambitious, too demanding. Unapewa CS, unataka AG, unataka, yani you are not, unataka yote.
Unataka yote.
What of now? Ako na hii political mileage, asupport mtu alafu aingie.
Mtu aingie.
Hiyo serikali miezi 6 haikai.
Na huyo jamaa kweli Kalonzo.
Oh my goodness me. Oh my goodness me, Kenyans. Kenyans.
Hawa Wakamba tunaweza tukawa crash vibaya sana.
I'm telling you, Kenyans. Better the devil you know sometimes. Better the devil you know.
Beta hata Ruto ni kichwa ngumu. Uingize ati Kalonzo.
Kuna kitu ingine mimi nimesoma.
Ameingizwa na Wamunyoro.
Miezi 6 haikai. Miezi 6 haikai. So to me, mimi nikianalyze maneno Gitonga, I want Wamunyoro to be on the ballot. Yeye mwenyewe alose kama ana lose kivyake.
Hawezi kubali, anajua tutamnyorosha.
But kwa no, I want him to be coerced akuwe that's for Kenya to be safe. Hii coalition unaona hii ya Matiang'i hii nini? Look at it this way. When Matiang'i came, Wamunyoro was so keen to push Matiang'i as a tribal kingpin sababu that's where his strength is.
Amuweke akuwe Mkisii.
Akuwe na akisema hivi akasema wewe kwanza enda Kisii ulete kura za Wakisii. He never wanted Matiang'i to shine as a national.
A national figure.
Unajua ile ukuwe na national outlook, national appeal, because that's where Rigathi loses. But on tribal kingpins, that's where he drives. Now you get me?
Unacheki.
Unacheki. So hii coalition, my worst nightmare if Rigathi supports a candidate, at that candidate's win. Oh my goodness me.
Huyo mtu anaunini.
Huyo na anataka Kalonzo. Nikiangalia anataka Kalonzo. Sababu Matiang'i mimi naona watashikana mashati asubuhi.
Mkisii.
Mukisi.
Uweke Mkisii hapo.
Na ujue Matiang'i anaona upuzi, akiona upuzi anakuambia hii ni upuzi.
Alafu ujaribu
So my
Haki ya Mungu, Matiang'i atashika hivi nani? Atashika hivi Rigathi hivi.
ai, hiyo, no, oh, hiyo ujinga.
Hivi ati umulete hiyo ujinga. Utasema heri Ruto.
In fact, I've never sat with Ruto, but I like analyzing a person from a far point. Ni muanalyze pole pole. I've analyzed William Samoei Ruto for long. I can tell you this. Huyu jamaa kuna kitu Wamunyoro alirealize. When this guy is under pressure, he can succumb.
Oh, exactly.
Now he is taking that advantage.
Wenyewe Ruto ameconcede ground nyingi sana.
Ruto, oh, he can see a lot of grounds.
Bana.
Ruto can give away his friends just for survival.
Bana. Sasa ndio huyo amepeana polisi, amepeana Inspector General, amepeana katana yeye.
Sasa ona, no, listen to me. Kulikuwa hapa na Uhuru Kenyatta. Uhuru was very decisive hata sometimes.
He would not give you even an inch.
Watu waliandamana hii town nini nini, lakini hata sub chief Raila hakupewa. Alisema okay, handshake fine. But hata sub chief, look at what Ruto did.
Hata sub chief.
Tuliandamana hapa, finance bill ikatolewa. Hata tukasema nini nyingine, reshuffle ikafanyika. Now they have realized this guy can succumb to pressure. I want him now be the commander in chief. My friend, mi hata nataka Monday kwanza Ruto agonge gwanda ya CNC.
Ruto siku hiyo weshika ile panga.
Hiyo siku hiyo hapa kwanza ile CNC wakiwa na Kahariri.
Kaende kaende.
Because this anarchy that no, my friend.
Tutahesabu hasara baadaye.
When the rubber meets the road now, see,
Ala. Kwani hata senye walikuwa wanamsulubisha Yesu walisema heri mtu mmoja akufe. Those people are using common sense.
let me tell you.
Kama huyu ndio mwenye anataka kosana na Warumi, alafu Warumi watuchome sisi wote, wacha tumsulubishe msalabani, na wakampeleka Kalvari na akakufa.
Wacha nikwambie. Do you know, unaona nini? Do you know Ruto, wacha nikwambie. Siku atatoka pale, people might realize this guy was the one who can listen. Na mimi nasikizanga sana his coded message.
Watu wenye wana represent serikali yake wanasemanga aje, vijana mambo yenu imesikika, lakini muandamana kwa njia ma that's tell you what, he has heard your cry.
Yeah. Kabisa.
Don't you want, usifanye kitu itanga overachieving. Unajua hii Gen Z iko na ugonjwa fulani Gitonga, overachieving.
Yeah.
They want to overachieve things.
Kibo.
Simon Makonde type of lifestyle. Sasa hii anarchy, this anarchy being no juu ya activists ndio wana fashion to make it look cool. My friend, when the military kuja kwa street, hii makeup mnajipaka kuja maandamano. Rules of engagement of a military officer si hii ya polisi. Mimi naonanga polisi ati mnawambia ati unapumua kama uko na mimba.
Si wewe ulikuwaga jeshi zamani?
I'm an ex military, my friend. Na mimi nikiwa record, nivyo nilikuwa dismiss. If I get record.
Ukipita ile bunduki.
My friend, sisi hatubebagi tear gas.
Aha.
Hatuna pingu. Eh? Mtu tunaweza fanya naye kazi ni askari jela na mahabusu. People who are a bit of discipline. Si kama raia.
We.
Unajua raia hapa ikiandikwa usikojoe, hapo ndio nataka akojoe. Kwa siki imeandikwa usiteme mate, hapo ndio nataka ateme mate. My friend, rules of engagement of a military police towards raia si mchezo. Kuna katiba inakuanga pale ya jeshi ya kudefine raia ni nani. Raia ni kiumbe cha ajabu, mnyama asiyoeleweka, na napenda kukumbushwa mara kwa mara, lazima aelekezwe. That's the raia. Na hata polisi wanajua iko hii category. So hii Gen Z naona wako when I make it look it fashion about jeshi, jeshi. My friend, if this jeshi wakikam, wanasahau ya kwamba their primary role is to protect you from external threat. But at the same time, the executive can call them wasaidie internal affairs. Na hapa Duale akiwa Minister of Defense aliambia parliament, please permit jeshi kuja to our streets. Na hiyo kitu haijarudi bunge kusema jeshi warudi wapi? Kambi. Na hii vijana mimi nawajua, I have been them. Hao vijana wako Boni Forest. Ile kambi Mungu Saidia, unasikia kambi inaitwaje? Mungu Saidia Patrol Base. Vijana wako 21 22. Hajui kitu kingine. Muziki hajasikia hizi sijui wa Mlambe hajasikiza, ni risasi anasikianga na bomb. Unataka kuja hapa Koinange Street na Biashara Street akuweke order. Sasa sasa kinaeleweka. Hii excitement sasa ndio mtaona mahali nafikia. Sababu kitu ya kwanza mwanajeshi curfew yake si ya polisi. Hii time ya corona naona mlikimbia kimbia. Mwanajeshi likes order. He walk by running. Hii naonanga ati polisi anasimamisha kijana anamwambia ati unaitwaje? Naitwa Brayo. Ni kofi. We don't sisi tukiwa pale hatukuwa tuna entertain such nonsense. Majina ni tatu. Sheria yenu inasema aje? Majina ya Mkenya ni ta. Na sana sana wanzie na ukoo.
Yata.
Unaitwa aje? Omolo Otieno John. Kutoka wapi? Mahali fulani. Unaenda wapi? Kwa duka. Sawa. Quick fast. Na curfew ikipata by saa 6, no by 6, ni ulale mahali imekupata. Sababu kwa sheria ya jeshi Gitonga. Sheria ya jeshi. Nyumba ni nini? Nyumba ni pahala popote binadamu anaweza jisitiri mpaka asubuhi.
Wa.
Unaelewa hiyo?
Kabisa.
So hii curfew ikikupata kwa choo, kwa hoteli kama hii, hapa ndio utalala.
Wa.
Mimi unajua nilikuwa naona polisi wanaelekeza tiende nyumbani. Sisi nyumbani hiyo yenu iko two bedroom iko na choo, hiyo ni yenu. Nyumba kwetu ni mahali popote unaweza jisitiri mpaka asubuhi.
Bora ni baba.
So these are the kind of guys you want to entertain to come on their streets. Can you see the level of hallucination?
Na unajua people like quote article 37 sana. Wanasahau article ngapi ndio inaongea kuhusu nini macurfew ile. Unajua kuna ile article ya nini ya inaitwa nini ile nini of emergency state article 5158 of the constitution.
State of emergency.
Watu wanasahau hiyo. Na hiyo iko.
Iko.
Hiyo tu ni kama article 37, because if you are not occupying the moral high ground, you have opened yourself to a lot of shit, and William Ruto has the right to now call the military. Mkishinda polisi, si mmeshinda mpaka GSU,
He has. He has. He has. Hata chifu usikii, hata baba yenu usikii. Na sasa hii generation ya kababa kamam imedekezwa sana.
mnaleteago jeshi.
I'm sorry to say.
Wamebembelezwa sana.
The majority are from one place particular, sitaki kutaja, but it is evident.
Hiyo kababana kama mama.
Hiyo kababa kamama, kababa kamama. Wacha hii ana mnafanya mna make up, mna apply makeup, it appears cool. Wacha hao vijana. Unajua mimi nawakumbuka. Akina Kipchipchim Barorot, warrant officer 1. Huko Likoni. Sa I'm at your service if you call me. Galgalo Godana. Rashid Hussein Rashid. Wachira Komerera. Eh? Macharia Joki. Momanyi Bobasi. Watu walikuwa na train, walikuwa wanatuambia yenyewe raia ni mnyama ajabu, ni kiumbe kisichoeleweka. Na ni kweli hakieleweki kabisa. I've said with you people, hamueleweki kabisa. Sasa naona ni Ojwang. You are mourning more than the bereaved.
The belief.
Suspect ameshikwa, bado mnataka kusumbua serikali. So mnataka nini? Kitu mna Gen Z naona inafanya na haijui. They think the military is coming to inakuja kuwasaidia kwa anarchy. No, no, no. Read the constitution. Serikali, jeshi itakuja pale to maintain the law and order yenye polisi wamelemewa. Get the fact right. Not to overthrow the government. Na baba yao ni nani?
Si baba yetu.
Kahariri, General Kahariri.
Kori.
Huyu akisema boys, now kuna emergency. Hata watu wako dismissed, tutakuwa we will be recalled. Na mimi nataka nikuwe platoon commander wa hii Moi Avenue. Hapa naona mnarukaruka sana. I want to be the platoon commander. Nipe vijana wale 20 of them. They are just enough.
20 of them.
Uone, unajua sisi tunabebaka firimbi. Firimbi kuna vitu, kuna grenade, magazine, loaded magazine, bunduki mbili, na firimbi na nyahunyo. Nyahunyo na firimbi ni ya warning. Napiga prrrr, masaa ya kafi inakaribia, ujipange ukue sawa sawa.
Sawa sawa.
Just that's enough. Masaa ikifika ndio kitaeleweka. Unaona?
Gai, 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 gai.
Me provided I see no movement by 6. Hata ulale kwa ile gari, ulale kwa hiyo hotel, I don't care. I don't want to see any movement. Tupatane kesho asubuhi. Sababu siku yetu inaanzanga 6 inamalizika 6. That's our normal day of a military officer.
We.
Na mimi nakwambia mahabusu, hii mahabusu wako jela na askari jela. Those are our friends. You know what to program? They are program people. They don't joke. So hii anarchy activists wanajaribu kuleta. Naona mnacheza na moto. Na mtoto akililia wembe saa ingine wanampatia.
Ni ujinga ndio tuko nayo.
Ni ujinga. By the way, talk to any hawker from Rwanda and Burundi. Talk to them. They have seen hot anarchy.
Hao wenye wanatuuzia
Na hawapati faida. Ni 10, 20.
wenye naambiaga watu ati ukikunywa usilipe.
Usilipe. Ask them where they have come from na kitu wameona. Then this too much, unajua pia freedom iko na elasticity limit. Kuna limit. Sababu my rights, unajua my rights it ends here. Kwa hiyo unaona hapa kwa hii map yako.
They end where your right begins.
That's where my rights ends. Sasa yako pia inaanzia hapa.
Sio sema una right alafu kuja ati uanze kunigonga mapua.
Ah, no, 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 no. Even hii, hata hii picketing, hii picketing nasikia iko na mtaratara.
Na unaweza ukanyima polisi right zao juu mimi naona mumenyima polisi right zao, lakini mimi usijaribu.
Yeah. Kuna kitu naona hapa.
Mimi usijaribu.
Hii generation inataka kusema ya kwamba in their mind, in their mind they think police are their enemies and the military they are their friends.
Mimi sio Lang'at.
Can you see the kind of ignorance?
Wewe uonaje hata maandamano wanakimbilia gari ya polisi ndio wapate publicity. Polisi mumewazoea. Ndio unaona gava ilileta magumu.
Let me tell you, unaona engagement ya military officer na raia ni 2 meters. You don't come close to a military officer. Ni upande na ni through shouting.
Na through the law ukikuja within 2 meters akushoot, hakuna kitu unaweza fanya.
No, no. Ah, no. Ah, sisi ni wajinga. Sisi hakuna service number utapata pale. I'm an ex, I know, nimetrainiwa huko, I know.
Hakuna service
No, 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 no. Wewe number plate ya gari ya jeshi ni gani? Ushaona imeandikwa?
Na huwezi mfuata.
Inakuanga unroadworthy na haisimamishangwi. Very unroadworthy vehicle. Na utaisikia ati traffic amefanya hivi simama ati hauna windscreen. Hata windscreen haina. So sisi tukikuja, hao vijana wakikuja kwa street, mwenye anatupa tear gas, mwenye anatupiwa, au ma DCI, eti nyinyi wote ni raia. Nyinyi wote ni viumbe waja.
Wajabu.
Mumelemewa kujiorganize. Now you are asking for our help. It will come. Keep joking, it will come. Na Ruto ako na authority, katiba imemruhusu kuita wanajeshi when internal affairs zimeenda overboard. It